Leo majira ya saa 10 kamili za jioni, Yanga watakuwa wanaingia dimbani kuweza kukabiliana na Ihefu katika uwanja wa Sokoine, na mchezo huu ambao ulikuwa uchezwe tarehe 26, lakini imebidi uweze kuchezwa leo kwa sababu ambazo zimeweza kuweza kuainishwa kwamba kuna mashindano mengine ambayo yataendelea. Nazungumzia mashindano ya Azam Sports Federation Cup ambayo Yanga pia wanashiriki katika mashindano hayo. Kwa hiyo ratiba imebidi irudishwe nyuma ili kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kwenda sawa kwenye wakati ambao ratiba pia imepangwa ya mashindano mengine ambayo yatafanyika. Kwa hiyo mchezo utapigwa leo majira ya saa 10 kamili za jioni, na kwa mujibu wa kocha kikosi kiko vizuri ama wachezaji wako vizuri mara baada ya mazoezi ya mwisho ambayo wameweza kuweza kuyafanya ama baada ya mazoezi ya mwisho ambayo wameweza kuweza kuyapiga. Sasa taangalia hapa tathmini fupi kuhusiana na mchezo huo wa Yanga ambao watakuwa wageni mbele ya Ihefu, ambao Ihefu wako dhaifu ile hali kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Mambo yatakuwaje siku hii ya leo? Na kwa upande wa wachezaji ambao wataanza kwa maana ya kikosi cha kwanza cha Yanga. Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini niseme asante na big up kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango mzima, au hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa Real Boy Eva kwenye Instagram pia na Twitter peke yake, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, andika REALBOYEVA, inasomeka hiyo Real Boy Eva, haihitaji mbwembwe kabisa. Sasa tathmini kidogo tuangalie kuhusiana na mchezo wa siku ya leo, haswa kwa upande wa kikosi. Je, mwalimu atafanya mabadiliko au kutakuwa na mwendelezo wa kikosi kile kile ambacho kilichopita katika mchezo wao dhidi yao na Dodoma Jiji, ambako Yanga alifanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. Lakini pia ikumbuke huu ndio mchezo wa mwisho wa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Maana ni kwamba tuko sasa nusu ya msimu tumeshaumaliza. Kwa hiyo tunaenda kumalizia nusu nyingine ambayo imebakia. Yanga hadi hivi sasa haijaruhusu mabao golini kwake mbele ya Metacha Mnata ambaye alianza katika mchezo uliopita wa Yanga dhidi yao na Dodoma Jiji. Kwa hiyo ameendelea kuwa bora zaidi katika goli la Yanga na kutokuruhusu mabao mengi zaidi kwenye michezo mbalimbali. Sasa ukiitazama Yanga, tuitazame kwenye mchezo uliopita, namna ambavyo mwalimu aliingia na approach ya aina gani. Kulikuwa na mabadiliko kidogo kwenye kikosi cha kilichopita au hakukuwa na mabadiliko, naweza kusema pia katika kikosi hicho, kwa sababu hiki kikosi ndicho ambacho kimeenda mfululizo karibia michezo mitatu sasa, kama sio minne. Metacha Mnata alianza golini, lakini mabeki walikuwa ni Kibwana Shomari kama kawaida kwa upande wa kulia, lakini Yasini Mustafa alikuwa kwa upande wa kushoto kule akihakikisha kwamba maji yanamwagika vizuri. Alafu katikati ulinzi uliimarika zaidi chini ya Lamine Moro pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Hao walikuwa wanacheza katika eneo la katikati kwa upande wa mabeki. Lakini viungo ambao walitumika ni Mukoko Tonombe pamoja na Faisali Salum Abdalla Feitoto katika eneo la katikati pale kuweza kuhakikisha kwamba eneo la ulinzi pia halifikiki kirahisi. Lakini huku pembeni alikuwepo Tuisila Kisinda, lakini pia alikuwepo Deus Kaseke ambaye wakati mwingine alikuwa tunamuona akiswichi Kaseke pamoja na Yacouba Son, lakini Michael Sarpong na Yacouba Son ndio ambao walikuwa wanaongoza safu ya ushambuliaji kwa upande wa Yanga kwenye mchezo uliopita. Farouk Shikalo alianzia benchi kwenye mchezo huo. Saidon Ntibazonkiza alianzia bench, Saidi Juma Makap alianza benchi, Gift Mauya, Haruna Kidhimana, Fadhil Niyonzima ambaye ameongeza kandarasi alianzia pia bench, Farid Mussa pamoja na Ditram Nchimbi katika mchezo uliopita. Leo itakuwaje? Pengine mwalimu anaweza kuweza kufanya mabadiliko kidogo.
Au kuna nini ambacho anaweza kuweza kukifanya? Pengine kwa kutazama kikosi hichi tumeona Ntibazonkiza kwenye mchezo uliopita, kwa sababu ulikuwa ni mchezo wa kwanza, nafikiri kocha alilazimika kuweza kumwanzishia nje au kuanzia benchi. Pengine leo tunaweza kumshuhudia akianza katika kikosi cha kwanza, na pengine anaweza kuweza kuchukua nafasi kati ya Michael Sarpong, Deus Kaseke au Yacouba Songne. Kati yao hapo mmojawapo nafasi yake itachukuliwa na Saido Ntibazonkiza kama kocha ataona kwamba kuna ulazima wa kuweza kumtumia, na tuliweza kuona impact yake kwenye mchezo uliopita. Ni mchezaji ambaye alianzia nje kwa maana ya bench, lakini alivyoingia aliweza kuonyesha kwamba nini maana halisi ya yeye kuweza kuanzia bench. Unapoanzia bench wakati mwingine haimaanishi kwamba wewe sio mchezaji mzuri. Wakati mwingine ni maana ya kwamba ukae nje usome mchezo ili utakapoingia uweze kubadilisha matokeo, yani uwe msaada kwa timu. Ndicho ambacho alikifanya Saido au Saidi Ntibazonkiza. Kwa hiyo kulikuwa kuna manufaa makubwa sana ya yeye kuweza kuanzia bench katika mchezo huo. Sasa leo tunasubiria tuone kwamba Cedric Kaze atafanya nini, ataamua kipi? Je, kuamua kuanza na Ntibazonkiza au kuamua kuanza vile vile alivyoanza kwenye mchezo uliopita na Dodoma Jiji? Ntibazonkiza aanzie tena bench ili aweze kusoma mchezo, na atakapoingia kama timu itakuwa basi imezidiwa aweze kuweza kutoa msaada wake. Ni kesho katika uwanja wa ni leo katika uwanja wa Sokoine ambako Yanga watakuwa wanacheza mchezo wao wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Mchezo mwingine ambao naweza kusema kwamba huenda ukawa sio mgumu sana kwa upande wa Yanga, na kwa jinsi ambavyo sasa hivi walivyo moto, yani moto wa Yanga sasa hivi ni balaa, mpaka baadhi ya vilabu nafikiri vinahofia kuweza kukutana na Yanga. Na ukitazama kwenye msimamo wa ligi kuu, wao ndio vinara, kwa maana ya Yanga ndio ambao wanaongoza ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Majira ya saa 10 kamili za jioni mchezo huo utakuwa unaanza rasmi, na Voice Kitaa TV itakuletea matangazo ya moja kwa moja. Tunaangalia utaratibu wa jinsi gani ambavyo itakuwa. Basi mambo yakienda vizuri, mchezo huo utasikia matangazo ya moja kwa moja kutoka katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine pale jijini Mbeya, Green City. Yanga wataendeleza wimbi lao la ushindi au wataendeleza ile dozi ambayo wameitoa kwa vilabu kadhaa mpaka hivi sasa, na moto ambao wako nao kwa sasa hivi unaweza kusema kwamba hauzimiki kiurahisi. Yani sio moto wa mabua huu, ni moto wa kuni zile. Kama ni kuni basi, au kama ni mti basi ni mninga, unaweza kusema hivyo. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe na nikukumbushe uweze kuacha maoni yako kupitia hapa Voice Kitaa TV, lakini pia vipi utabiri wako kwa mchezo wa siku hii ya leo. Baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.